Mchezaji unajiweka sawa sawa?
Naam, naam. Haya. I see.
Kuna upande umetetereka kidogo.
Na of course kwa sababu Azam FC sisi kama mabingwa wa msimu huu, msimu wa 2025-26,
Mabingwa vipi? Mbona mapema sana?
ndio timu bora, na ukiachana na kuna mambo yote, Azam FC tumejipanga kuanzia benchi la ufundi, aina ya usajili tuliokuwa nao, wachezaji, quality ya wachezaji tuliokuwa nao, ni tunastahili kuwa mabingwa. Kwa hiyo kupoteza alama ni maumivu makali kwetu Azam FC. Yeah.
Niambie kuhusiana na usajili, umesema kwamba ninyi ndio mabingwa 2025 2026. Ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwa Azam FC?
Azam FC kuongezeka kwa kwanza, tunaanza benchi la ufundi kwa maana ndo msingi mama wa kuendesha timu. Tuna benchi la ufundi kwa bora zaidi, moja kati ya makocha bora kutokea barani Afrika. Tunazungumzia kwenye top 5, top 3 haumkosi Florent Ibenge. Kwa hiyo uwepo wa Ibenge kwanza ni usajili tosha ambao ulituonyesha kwamba Azam FC tumepiga hatua, tumeachana na makocha ambao tumewatoa ambao wana sifa za kawaida, ni mbora, ni makocha mabora of course walikuwa kusema vibaya, lakini unakuja unaanza kuwapamba sana kwa sababu umewatoa katika leo ranki za chini. Lakini tunazungumzia Florent Ibenge ni kocha ambaye ana CV kubwa sana Afrika nzima, vilabu vingi vinatamani kuwa naye. Kwa hiyo ulikuwa usajili bora, aina wachezaji, na tumejipanga, tumejizatiti. Nadhani umeona ni bahati mbaya dakika za goli la dakika za jioni ndo zimetuadhibu sisi, kwa sababu sisi hapa tunahisi kama tumepoteza mchezo.
Hii kutoa sare unahisi kama mmepoteza?
Ya, kwa sababu Azam FC tumejipanga kuhakikisha tunachukua ubingwa tukiwa unbeaten. Na hata hatukuwa na matarajio ya kupoteza mchezo, hata suluhu haikuwa malengo yetu.
Yaani kwamba michezo yote 30 nyie mshinde yote.
Bila kufungwa. Bila kufungwa kabisa. Kwa hiyo sema ndio bahati mbaya tumepata sare, maumivu makubwa. Hakuna mchezaji aliyeenjoy, hakuna mtu yote alitoka akiwa na furaha. Hatujatarajia hapo, wote tumenuniana, wachezaji, kocha. Tunawaza kwamba sasa inabidi timu kila mechi na mechi inayofuata mtu anakula 3 4 5 uhakika.
Mechi zinazofuata anayefuata nani?
3 kwa hasira. Anayefuata, yani sisi tunatamani hii mechi ya nne, tunaona imekuwa mbali, tunataka tukutane na moja kati ya timu ambayo imekuwa ikitusumbua, inapata matokeo mara kwetu, Sports Club, Young Africans.
Ambaye ni nani unamtamani?
Natamani hata tukutane nao kesho, kwa sababu hawana timu kabisa, ni timu zao ziko dhaifu, na tunataka
Yanga na timu dhaifu, Simba na timu dhaifu. Udhaifu wao uko wapi?
mfano ulio hai, Young Africans kaenda kupata sare ya bila kufungana dakika 100, dakika 90, ukiplus zile za nyongeza almost kama dakika 100 mpira umechezeka, lakini hakuna kilichofanyika, hawakupata goli, wamerukaruka, wanaanza kusema uwanja mbovu. Azam sisi tumeenda tumeshinda goli 2 kwa 0 pale pale Mbeya City. Ya, kwa hiyo tumejipanga na navyosema kwamba wao wana timu mbovu, wako wana timu dhaifu, na maanisha mfano example iliyokuwa hai, Azam FC tumeenda Mbeya, kumbukumbu ya Sokoine Mbeya, tumeshinda. Tumeshinda kwa goli ngapi? 2-0, 2 kwa yai. Young Africans wameenda sasa zaidi, wamebebwa. Mechi ilikuwa wafe kabisa.
Yanga walibebwa?
Dhahiri shairi.
Walibebwa wapi?
Kuna matukio ambayo yalikuwa yanaihukumu Young Africans. Yani matukio ya, kama refari angesimamia mchezo sahihi, kama refari angekuwa hayuko katika mazingira ya kuangalia upande wa pili, Young Africans angekuwa anafungwa hata goli 5-4.
Kuna tukio gani ambalo uliliona ukasema kwamba hapa Yanga angekufa 5 au 4?
Red card.
Ya nani?
Kulikuwa na tukio ya red card ya wazi kabisa ya beki wa Young Africans, tumzungumzia Ibrahim Abrar Baka. Alikuwa anastahili red card kwa sababu alicheza madhambi dhahiri shari kwa kudhamiria katika mazingira ambayo wako wanashambuliwa, mazingira hatari, kacheza dangerous, dangerous, dangerous foul. Kwa hiyo alikuwa anastahili red card yeye na beki mwingine kama nyongeza, yani apewe kadi nyekundu na apewe onyo mwingine tena kadi nyekundu.
Wote wa Yanga.
Wawili. Wewe hujaiona ile pale?
Wa Yanga wote wapewe.
Muda wote barua inatoka TFF kumsimamisha. Kwa maana inatoka red card na adhabu Baka.
Nani? Asimamishwe nani?
Yale makosa lazima kwamba alicheza michezo ambayo ya hatari, lazima asimamishwe michezo mitatu.
Na usajili upi wa Azam FC? Yaani umekupa kiburi kweli kweli.
Himid Baraketi ni moja kati ya mchezaji ambaye ni quality kweli kweli, ukimwangalia Kitambala, tuna wachezaji wa maingizo bora zaidi. Kwa Azam FC tunaposema usajili in total, unapozungumzia kocha na wachezaji wake wote kiujumla, Azam FC tuna usajili uliokuwa bora na tumejipanga kuhakikisha tunakuwa mabingwa. Sare ya leo isiwatishe.
Sare ya leo isiwatishe, sare ya leo ni inatuamsha kwamba tunapaswa kuscore zaidi. Tunapaswa kushinda kwa sababu tumejipanga kuchukua ubingwa, tunapaswa kushinda magoli mengi mengi kila mechi. Magoli mengi mengi ili kuepuka hizi sare, kwa sababu si hakuna timu kwenye ligi ya msimu huu kuweza kufunga Azam FC.
Hamna timu moja kwa full.
Hakuna timu hata mpira hata yani hata Azam FC wapunguze wachezaji, acheze Fei, acheze Sopu, acheze Kitambala mbele pale na kipa Fofana, aingie kipa Foba, aingie kipa Manula. Wachezaji watano wanne wanatosha. Hakuna timu ya kuweza kutufunga. Zaidi watapata sare na kama ndondokela kama ya leo.
Kwa hiyo ni ndondokela.
Ndondokela sare ya leo JKT wamepata ndondokela, na kuna muda kuna maamuzi ambayo kidogo hayakuwa rafiki kwetu Azam FC. Kuna fair play alikuwa anapaswa aache. Kuna foul alikuwa anapaswa, sisi tuna mpira advantage, anaweka mafaulu ambayo hayapo, lakini all the way Azam FC tumejipanga kwa mabingwa. Yeah.
Zamani Azam FC katika misimu kama mitatu nyuma iliyopita kwa kimataifa haikuwa inafanya vizuri, lakini tumeona msimu huu imeanza na mwendo wa 2-2. Wewe kama shabiki, bosi mchezaji, ilipo Azam FC na wewe upo, umejisikiaje?
Nimejisikia furaha sana. That's why nasema Azam FC msimu ni mabingwa, ni kwa sababu tumewekeza kwa kiwango kikubwa sana. Tumejipanga kuanzia ndani ya uwanja, nje ya uwanja, benchi la ufundi. Azam FC tulikuwa tunatolea na Al-Kada. Wanakuja wanatufunga funga ovyo, wanatunyanyasa hatua za awali kabisa wanatunyanyasa. Lakini Azam FC ni mmoja kati ya timu ambazo zimefuzwa mzunguko wa kwanza, kwa maana hii mtoano kwa maana wa kwanza tumeshinda kwa almost goli 4-0. Kwa hiyo Azam FC tumekuwa na mwendelezo wa kuwa bora zaidi msimu huu. Makundi swala kufikia nusu fainali hadi fainali. Tuna timu iliyokuwa bora zaidi kwa sababu kadri siku zinavyoenda wachezaji wanazidi kutengeneza combination iliyokuwa bora, wanazoeana, tunapata kikosi kikubwa bora zaidi first 11 na hivyo sabu nani akifanya maboresho kiingia tunashinda goli 9, tunashinda goli 5 uhakika.
Goli la Fei umelionaje?
Likuwa bora, mmoja kati ya goli bora zaidi, mmoja kati ya goli bora zaidi. Tunapozungumzia Faisal inabidi umzungumzie kwa heshima. Faisal inabidi umzungumzie kwa heshima kwa sababu ndio mchezaji ambaye ni expensive kuliko wachezaji wote ndani ya ligi ya Tanzania.
Wa wapi?
Ndani ya ligi ya Tanzania hakuna mchezaji ambaye ni expensive kama Faisal Salum Feitoto.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi. Yaani Faisal ndio anaweza kaamua kwamba mechi hii hapa ishinde, timu imezidiwa, yeye akiamua kucheza yeye vizuri akacheza. Ndio maana unaona kila klabu yote Tanzania inatamani kuwa na Faisal. Kocha, mashabiki wote wanatamani kuwa na Faisal kutokana na quality na ubora aliokuwa nao Faisal Salum.
Kila la heri bwana, lakini sasa ununue mpya na wewe.
Hii suti mpya, hii suti ni ya mpya.
Suti mpya, lakini wewe jezi?
Mpya, suti mpya.
Jezi.
Jezi mpya.
Hivi ni mpya kumbe hii?
Jezi mpya hii. Kila kitu kipya.
Wacha.
Kila kitu kipya.
Sikuona vizuri kumbe.
Hii suti imenunua 800,000. Hii suti imenunua 800,000.
800,000.
Angalia vizuri.
Hivyo hivyo pande moja.
Angalia vizuri, 800,000 nimeagiza.
Sema kali.
Suti 800,000, kiatu New Look 600,000 hiki.
Hicho kiatu bei gani?
600,000.
600 na 800,000, milioni 1 na 400,000 hii.
Hapa mimi ndio shabiki ambaye navaa kwa mahela mengi sana. Na nazungumzia milioni karibu milioni 3. Mtoko wangu mmoja kuanzia suti, kiatu cha mpira.
Wewe.
Umeona? Hii hapa.
Umependeza.
Kiatu chenye chuma hiki hapa navaa mapapa.
Manani?
6 mapapa.
Wapando kina nani?
Ufaransa hiki unakuta mapapa, ma PDG.
Wenye hela zao.
New Look unakipata Ufaransa. Vinapatikana sana Ufaransa. Kwa hiyo hivyo mimi ndo shabiki ambaye ni expensive. Hakuna shabiki ambaye anaweza akanikaribia, hakuna avae macheni, avae nini. Muonekano wangu ni wa kipekee sana.
Mbona kuna kipindi nilisikia si kwamba unarudi nyumbani, si unaelekea wapi, watu wakasema anaenda kushabikia wapi, anakimbia Azam FC. Ilikuwaje?
Oh, ile narudi nyumbani ni tunazungumzia msimu wa 2024 25 ni msimu ambao sikuonekana uwanjani. Ni kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo.
Uonekane?
Yeah, of course. Msimu mzima wa 2024 25 sikupatikana viwanjani. Kwa ile kwamba narudi nyumbani ni kwamba ninarudi sasa kuisupport, kuipambania klabu yangu pendwa ya Azam FC. Ilipo nipo, mechi zote nitakuwepo nikipambania timu yangu ya nini? Ya damuni ambayo ni Azam FC. Kwa hiyo haikuwa ni kwamba naenda sehemu nyumbani, naenda hapana, mimi ilikuwa ni narudi uwanjani, narudi nyumbani na yani narudi kuungana na kuisupport timu yangu ya Azam FC.
Kila la heri.
Asante sana.